أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وخاتم المرسلين، وعلى آله الطاهر وعلى آل بيته الطيبين الطاهرين، وعلى صحابته المنتجبين، وعلى التابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد. Ndugu zangu Waislamu, leo tuko katika siku, katika miongoni mwa siku zilizokubwa mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na yao tuko Yaumul Badr, ambapo ni siku ya Badri, siku ambayo yashuhudiliwa kwamba ni miongoni mwa siku kubwa katika siku ambayo kwamba tukufu mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yametokea matokeo ya kihistoria ya Kiislamu, vita, futuhat, kufutahiwa mii na Waislamu kushinda kwenye majeshi ambao yalikuwa na nguvu zaidi na uandalizi zaidi na idadi ya jeshi kuwa makubwa zaidi, lakini haikuwa na sauti kama sauti ya Badr, wala kuonesha umuhimu kwa umuhimu wa Badri. Je, una utukufu gani? Ina utukufu gani siku hii? Ina cheo gani kitukufu siku kama hii? Imeandaliwa nini katika tarikhi ya Kiislamu siku hii? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameipa siku hii ya Badri, yani zita hizi tangu zilipokuwa imeamkuliwa sama yauma Badr, kwamba ya Mwenyezi Mungu mwenyewe akaiita siku kama hii Yaumul Furqan, siku ambayo ni ya upambanuzi wa kupambanua baina ya haki na batil. Yaumul taqal jam'an, siku ambayo yamepambana mapote mawili, pote la haki na batil, siku ambayo kwamba Mwenyezi Mungu amepambanua katika siku hii haki akaipa ushindi, batili akaitoza ushindi, ikawa ni yenye kushindwa. Siku ambayo amepambanua kati ya zama ziwili, wakati wa zama za subra na kusubirishana na kungojea, na zama za kuondoka na kuinuka kuitangaza haki ikisaidiwa na nguvu. Siku ya Badri ni siku ambayo kwamba pamebadilisha siku kama hii zile zipimo, zile asbabul madia. Siku kama hii imeonekana kuwa hafifu na kuwa duni. Zipimo za maanawia zikaonekana na uzito kuliko za kimada. Badri ni vita vya kwanza ambazo hukutana kipote ambacho kwamba ni kichache cha waumini pamoja na ungi wa mushrikina ambao wana awamili nyingi za ushindi, bali kuwa na kile kile kinachostahiki kwa wakati ule kwenye jeshi kuwa wao wana ushindi walikuwa nacho, na asbabi zote ambazo kwamba zenye kuonesha wazi ushindi kwao na kushindwa kwa upande wa pili. Hata baadhi ya wanafiki wakawa huzungumzia kuwazungumzia waumini hawa wachache Kwamba wasema gharra haulai dinuhum, dini yao imewadanganya, waitia hawa kwenye maangamivu kwa nafsi yao. Badri iliweza kubadilisha mafahimu ya ushindi na kushinda na kushindwa, baina ya kushinda na kushindwa, kwa zile zipimo ambazo kwamba watu wanazozifahamu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatwambia, kam min fi'atin qalilatin ghalabat fi'atan kathiratan biidhnillah wallahu ma'as sabirin. Ni vipote vingapi vichache vidogo zaloweza kushinda vipote vikubwa kwa idhini ya Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo kisa hatuna budi tufahamu siasa ya Uislamu. Siasa ya Uislamu ni kuepuka vita na kumwaga damu. Na kama hili lalikuwa wazi sana kwenye nyasia za Bwana Mtume sallallahu alaihi wa ali katika kwa wale viongozi wa Kiislamu na makamanda wa kijeshi. Filan walikuwa utaona kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam yalikuwa ni mpesi kukubali sulhu, na kwamba kuna zile zikosi za mushirikina zalokuwa zikifanya biashara na kuyana biashara kutoka Sham kuya Maka na mali, zikiwapita wakati wakizifuata, zikisha kupita huwa hawazifuati. Tukiangalia upande wa pili wa Makureshi, waadui wao, njama zao zisokoma, Mtume sallallahu alaihi wasallam alikimbilia kuwafanyia dhahti, yani kuwabana mushirikina kiuchumi na kisiasa, kiuchumi na kijeshi, ili wakomeke na hizi siasa zao za uadui, siasa zao za udhalimu. Kwa hivyo lilikuwa ndio lengo la Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kwa hivyo zita za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ilikuwa ni dhidi ya ule uadui na kukomesha uadui na kuwafahamisha kwamba Waislamu wana nguvu, na pia kudhoofisha maanawiyati ya wale maadui katika makabila yaliokuwa na uadui na Waislamu, ili wakome na uadui wao, wasifikirie mabaya kwenye Uislamu. Malengo muhimu ambayo yaliwekewa sharia zita katika Uislamu ni kurudisha uadui, kupambana na uadui na kutetea kama kuitetea kama wale wanyonge walioingia katika Uislamu ambao hawawezi kujitetea, kutetea dhidi ya dhulma, kutetea mukaddasati islamia zinazostahiki kutetewa. Hapana shaka kama namna inavyojulikana katika historia kwamba Makureshi walikuwa ndio watu mu'tadin, walikuwa wamewakabili Waislamu kwa mabaya, wakiwaadhibu mpaka mwisho kutoka katika mii yao kuivata kwa sababu ya uadui waliofanyiwa. Mtume sallallahu alaihi wasallama alitoka na kipoti cha watu 313 kwa lengo la kwenda kutawalia msafara ambao kwamba walikuwa utukuzie mali ya biashara kutoka Sham kuelekea Maka, ukiongozwa na Abu Sufyan. Abu Sufyan akapata habari ya kwamba Mtume ametoka na jeshi kuwafuata wao. Kwa hivyo akabadilisha barabara, akapita njia nyingine, na huku akiagiza kwa mushirikina kutaka usaidizi wa kuokolewa ule msafara. Lakini akafaulu, akaweza kupita Abu Sufyani salama, asiweze kukutwa na jeshi la Waislamu. Na wale walokuwa wamepelekwa bila ya kusikilia wao, yeye alikuwa shapita. Kwa hivyo baada ya kujulikana kwamba msafara umepita salama, na wale Makureshi. Baadhi walitoshelezeka wakaona hakuna haja tena, maadamu msafara wetu ushapita, umetoka salama, haina haja. Lakini Abu Jahli ambao kwamba alikuwa ndio kiongozi wa hili jeshi na anasiri nyingine wale wengine ambao kwamba watu zito katika wao walishikilia kwamba lazima kuadui na kusimama, yani kuamua kushambulia Waislamu. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa amewaamrisha Waislamu kwamba wao wasiande vita kabisa, yani mpaka atakapo yeye kuwaamrisha. Kwa hilo kukaya wakatoka kile kikosi wakaya ambao kwamba mpaka wakafika Badri, na ambao kwamba Waislamu walikuwa katika Badri. Makutano haya kati ya vipote viwili, vita ambao kwamba zilikuwa zikiongozwa na Abu Jahl ambao ni ramzu min rumuzi al-batil katika upande mmoja, na upande wa pili ukiongozwa na Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi. Mtume sallallahu alaihi wa alihi sallam alifuata zile maalumat, kuyayua maalumati ya Makureishi, kutaka kuyua, kupeka ujasusi, kutaka kuyua habari za Makureishi katika kila upande. Na haya alikuwa ni misimamo ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi. Alikuwa kila kile kinachotakiwa kifanywe katika jeshi kwa kadiri ya uwezo wa Waislamu walikuwa akikitekeleza. Hii zile asbabi zinazotakiwa zifanyike katika kila jambo ili upate kufikia kwenye lengo alikizitekeleza. Na haya hayafanyi kwamba kule kuzifuata asbabi na kuzitekeleza kwamba huharibu ile husnu tawakkul ala Allah, la, ndivyo Uislamu unavyotaka. Abu Jahl alipokwenda paka akafika katika Badri, wakateremka, na kabla hawayasikilia wakawapita, na huku wale wayakazi wenye kuimba na kupita wakipiga matari na kuteza na kunini mpaka wakafika, na huku akiwa hakika kwamba yeye aona ana ushindi tu. Baada ya kufika pahala pale na kukabiliana mapote mawili, na Mtume sallallahu alaihi wa sallam aliomba dua na kwa ukubwa sana katika mahala hapa, na huku akiwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika maombezi yake Mtume sallallahu alaihi wasallam alipomwomba, na Mwenyezi Mungu akamwambia katika Qur'ani, istastaghithuna rabbakum fastajaba lakum anni mumiddukum bi alfin min almalaikati murdifin. Istighatha hapa ni kwamba ishiria ya shara istaghithun, idh tastaghithun, ya sheria hii ile dua ambayo kwamba Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam akiomba na Mwenyezi Mungu akawaitikia, kamuitikia mtume wake, kawaitikia Waislamu kwa kuwapa usaidizi wa malaika. Vita zalianda na ikawa ushindi kwa Waislamu. Twafupisha, hatuelezi ile tafsili ya iliyotokea, ambao kwanza kwalianda mubaraza, huku watu watatu na huku watu watatu, huku ukiwa ni Ali bin Abi Talib na Hamza na Ubaida bin al-Harith bin Abd al-Muttalib. Naam, Ubaida bin al-Harith bin Abd al-Muttalib. Kisa hapo ndio kukapambana, na katika kupambana kwao ikawa mushirikina walishindwa, wakapata hizaya kubwa kwenye vita hivi. 70 waliuawa na 70 wakatekwa. Katika Muislamu, kulingana na ikhtilafu ya wanahistoria, wasema katika waliouawa katika Uislamu baina ya 9 na 14, hakuna zaidi ya hapo. Hii kwa ufupi ndio vita vya Badri. Idadi ya wale ambao kwamba waliouawa katika hawa watu 70 Bana taarikhi wa khalfiana katika kutwambia kwamba Ali aliwaua wangapi katika hawa Amiri al-Mu'minin Ali bin Abi Talib alayhi salam, isipokuwa ambalo kwamba lenye kupatikana kwa kutilia nguvu katika mapokezi ya kihistoria yanayotiliwa nguvu ni kwamba yeye nusu ya walouawa aliwaua au karibu ya nusu. Kwa hivyo katika jumla alowaua Ali bin Abi Talib, katika jumla alowaua Imam Ali bin Abi Talib, moya ni Handhala bin Abi Sufyan, ndugu yake Muawiya. Mwingine ni Uqba bin Abi Mu'ayt, babake Walid bin Uqba bin Abi Mu'ayt. Huyu tarikhi yake maarufu kwamba mpaka ile aya ya ayyuhalladhina amanu in ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu ilimteremkia yeye, sababu nuzuli ni yeye. Huyu Uqba ni katika Bani Umayya vile vile. Al-As bin Sa'id, Al-As bin Sa'id Al-As pia ni katika Bani Umayya pia. Al-Walid bin Uqba ndugu yake Hindu binti Utba, khali yake Muawiya. Aba Qais ibn al-Walid ndugu yake Khalid ibn al-Walid. Utba ibn Rabi'a babu yake Muawiya, babake mamake, babake Hindu binti Utba. Yani hawa katika miongoni ambao kwamba ni maarufu ambao Imam Ali aliwaua, ambao katika manyenye wa Quraishi na katika Bani Umayya. Hapa ukirudi katika historia, tukenda katika vita vya Karbala, baada ya kuuawa walouawa na kutukuliwa vitwa, baada ya kukatwa wale walouawa, vikifika kwa Yazid Dimishki, kakusanyika watu na huku akakitukua kichwa cha Imam Hussein akawa hukigonga gonga, na huku hunena maneno haya: laita ashyakhin bibadrin shahidu jaz'a al-khazraji min waqi' al-asl faahallu wastahallu ta'ahalu wastahallu farihan thumma qalu ya Yazid la tashal qad qatalna, taka hapa, qad qatalna min sadatihim wa'adalnahu bibadrin wa'tadal. Nataka huu baiti wa mwisho. Haya ni maneno ya Yazidi alipokuwa akikigonga gonga kitwa na maneno haya yakimtoka. Haya mwisho wa maneno asema, tumewaua mabwana zao, katika mabwana zao, waadalnahu, tukalinganisha sawa, bibadrin, tuloya ini aloyafanya yeye kule Karbala na liyofanywa Badri, akaweka sawa, kalinganisha, waatadal, kavata usawa kwamba huku Ali aliwaua nani na nani na mimi huku nimeua nani na nani. Baada ya vita, Mtume sallallahu alaihi wa sallam aliamrisha bale majumbi wa mushirikina wakatiwa katika kisima ambacho kisima kama kile hakitumiki tena, cha zamani kimevundika vundika, wakatiwa ndani. Kisa akasimama Mtume sallallahu alaihi wasallam akawa huwalingania mmoya mmoya, ya Utba ibn Rabi'a wa ya Shayba ibn Rabi'a wa ya Umayya ibn Khalaf wa ya Aba Jahl ibn Hisham. Akawaita kwa maina mmoya mmoya, akawambia hal wajadtum ma wa'ada rabbukum haqqan fa inni wajadtu ma wa'adani rabbi haqqan bi'sa alqawm kuntum, bi'sa alqawm kuntum li nabiyikum. Asema, je, mumeyapata Yale mloagiliziwa na Mola wenu mimi nimeyapata naloagiliziwa na Mola wangu, yale alioniagizia nimeyapata, nimeyakuta. Bi'sa alqaum kuntum linabiyikum, walikuwa ni watu wabaya sana nyinyi kwa mtume wenu. Kadhabtumuni wa saddaqani annas, mwalinifanya mrongo na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaniafikia watu wakawa ni wenye kunikubali, watu wakawa ni wenye kuniamini, wakanisadiki. Wa akhrajtumuni wa awani nas, na mkanitoa katika mahala pangu nilipozaliwa, katika mwi wangu, watu wakanipokea na watu wakaninusuru. Hii ndiyo Badri kwa ufupi ambayo inazotuonesha kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alikuya kupambanua baina ya mapote mawili haya, na pote la moya lile ambao lalikuwa lina watu kadiri ya 1000 au 900 kama katika baadhi ya wanahistoria wanavyokhalifiana, wenye kusema ni 1000, wenye kunena 900, lakini ukitukua huku Waislamu ni 313, ni takriban mara tatu kwa wingi. Na walikuwa na utayarishi wa kutosha, yani kila kinachohitajika kwa wakati ule ambao ulikuwa ni muhimu kwenye zita walikuwa nacho upande wa Makoreshi, kinyume na upande wa pili. Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaonesha uwezo wake alipokuwa Waislamu walikuwa ni mukhlisina, walipokuwa ni watu wana imani kamili, wamesimama kikweli, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliingia kati akawateremshia malaika, wakawa ni wenye kupata ushindi. Hizi ndio zita ambazo kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema kwamba kulipatikana ile ikaitwa Yaumul Furqan. Alipambanua kupambanua baina haki na batil, akapa ushindi haki na akaitoza ushindi batil. Kwa haya machache, insha Allah Taala, Mwenyezi Mungu atujalie kuwa ni katika watu minalladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana.